Sasa huu uadilifu kwa kweli si suala la hiari, ni suala la lazima kwetu Waislamu.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati akiwasalimia waumini na wakaazi wa Chuini mara baada ya kutekeleza ibada ya sala ya Ijumaa katika Masjidi Fatima Chuini, wilaya Magharibi A, Unguja. Amesema kuwa kuna kila sababu kwa waumini na wananchi kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kutokana na dhamira njema alionayo ya kuwatumikia wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi amekuwa wazi kwenye eneo hili, na sisi wasaidizi wake kila wakati amekuwa akitupa maelezo na maelekezo namna ya kusimamia haki za watu. Ni muumini mkubwa sana wa kutekeleza na kusimamia haki za watu wote.
Akizungumzia juu ya suala zima la maradhi ya COVID-19, makamu wa pili wa rais aliwakumbusha waumini hao kuendelea kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa masuala ya afya ili kujilinda na maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa huo.
Kwa hiyo tujitahidini, tuendelee kuhamasishana inshallah. Kama hakuna mkusanyiko wa lazima pahala hakuna ulazima, basi bora baki nyumbani. Lakini tahadhari ya kunawa kwa maji vile na sabuni ni bora zaidi kila wakati inshallah.
Pia makamu wa pili wa rais amewataka waumini waliosali katika msikiti huo na wananchi wote kwa ujumla kupiga vita matumizi ya madawa ya kulevya katika maeneo yao wanayoishi kutokana na athari kubwa juu ya vijana ambao ni tegemeo la taifa. Naye khatibu aliyehutubu katika msikiti huo, Sheikh Talib Abdallah Talib, amesema jamii inafurahishwa sana na jitihada zinazochukuliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na wasaidizi wake katika kurejesha mali za wananchi wanyonge zilizokuwa zimeporwa na watumishi wasiokuwa waaminifu.
Ndio leo tunaona mashallah, rais wetu na wasaidizi wake wanakwenda mbio katika kuliendea mbio ili jambo likome ndani ya nchi hii, wanajitahidi sana. Tunaona wangapi wamechukuliwa ardhi zao wamezipata sasa, wangapi waliibiwa shamba zao wamezipata sasa. Wape nguvu ya Rabbi, watoe majizi katika nchi yetu ya Rabbi, kwa rehema yako na ufalme wako ya Rabbi,
Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Ibada.